Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Now, online reports are claiming that the High Court of Kenya may have ruled the 2024 impeachment of former Deputy President, that is Rigathi Gachagua, as unconstitutional. Hatujui kama ni ukweli ama ni uongo, my people, because those claims, my people, hatujui hao mablogger maybe wanataka ku clout chase waweze kupata maviewers ama money, my people, lakini I will urge you that muweze kuverify that news, my people. And so watu wengi wamekuwa wakiuliza if the High Court imeweza kurule the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua as unconstitutional, kutaenda aje? Will Kithure Kindiki step down ama Kenya itakuwa na two deputy president, my people? First thing, Kenyans, you need to know that hatuwezi kuwa na two deputy president because the Constitution of Kenya, it does not allow two deputy president. Wanasemanga it's one president and the other one akuwe deputy president. One one president mmoja and deputy president, my people, mmoja, my people, sorry. And so if this court decision is true, it would mean that the judges found the problems with how the impeachment was done. Maybe ma MP walipoweza kupatiwa pesa waweze kuimpeach Rigathi Gachagua na hakuwa na makosa yoyote, my people. In simple terms, it would mean the process to remove Rigathi Gachagua to office, my people, was not legally correct. And maybe ma MP vile tulikuwa tunasikia some claims ati wameenda pale State House, wengine wamepewa 6 million, wengine wamepewa 10 million, inataka kuja impeach Rigathi Gachagua, my people, maybe hakuwa na makosa. So Kenyans, what would this mean for Deputy President Kithure Kindiki? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Kithure Kindiki atafanya nini? Kithure Kindiki ataremain kuwa Deputy President, my people, kwa sababu alichaguliwa na Ruto, my people. Lakini Kenyans, we want to explain shortly. First, Kindiki could stay in office for now, and even such ruling happens, it does not automatically remove him immediately. It could remain in office while the lawyers they study the judgment. Malawyer watakuwa pale hivyo kwa High Court, wengine wataenda nini, my people, in order tuweze kujua kama Kithure Kindiki ataweza kukaa the deputy president ama ataweza kutolewa Gachagua arudi, my people. The second thing is that the case could go to a higher court. That is, my people, hadi nishasema, ataenda pale kwa koti tu kama vile tu Rigathi Gachagua nilikuwa nasikia ikisema ati koti ikisema nini lazima aende kwa higher, in order aweze kucompensatiwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto kwa sababu yeye hajakubali kama aliweza kutolewa na legal limits, my people. Number three, court may give clear orders. First one, everything depends on the judges say. Sisi hatuna mambo ya kusema. Kama koti watasema Gachagua aendelee kuwa deputy president, ataendelea. Kama koti imesema Kindiki ni yeye, itaendelea, my people. And so the fourth thing, it's possible political pressure. Why? Kithure Kindiki anaweza resign anytime from now. Kwa sababu gani? Watu wa DCP na watu wengine wanaweza mpressure, wakuwa wanampatia pressure pale hivyo eti yo sijui nini nini na aweze kuresign. Lakini Kenyans, what you need to know, Deputy President Kithure Kindiki aliweza kuchaguliwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto, na akimchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa anajua ni nini anafanya, my people. Alikuwa anajua vizuri High Court haitakuja iseme Gachagua ati arudishwe akuwe kama deputy president, vile tu tulisikia some claims ati yo High Court wamehongwa in order waweze kusema Gachagua aliweza kuimpeachiwa legally in order 2027 asiweze kuvie for any seat, my people. Kama nakumbuka vizuri, the other day Moses Kuria aliweza kuclaim that Rigathi Gachagua kwa sababu aliweza kuimpeachiwa, now High Court haitaweza kumruhusu aweze kuvie for any seat hata kama ni ya former high school ambaye alikuwa anasomea, my people. It look like a joke, lakini hii it's a serious serious business.